Katika nchi ya demokrasia ya Kongo ukiendelea, wito umetolewa kwa upande husika kusitisha misimamo mikali ili kurejesha hali ya kawaida kupitia mbinu ya mazungumzo na maelewano. Ni kauli yake mbunge wa Kiminini Kakai Bisau ambaye amesema wakati umefika kwa pande zote kusitisha misimamo mikali na kutoa nafasi kwa mazungumzo itakayotoa suluhu ya kudumu kwa amani. Vilevile, huku kinyang'anyiro cha uwaniaji mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kikikaribia, Bisau amewarai Wakenya kumtakia kila laheri Raila Odinga kuibuka mshindi.
Shule. Mheshimiwa karibu, wazazi karibu.
Idi Ochoya. Tumpigie makofi.
Kumekuwa na hali ya taharuki huko, lakini mimi ningependa niombe kwamba wale wote kuwemo M23 ama ile River Congo Alliance wakiwa wanajeshi tofauti tofauti na zile nchi jirani pia zinaoingia katika huo mzozo wakome, wawache hayo mambo, kwa sababu sisi tunataka amani. Tunataka Afrika yetu hii iwe na amani. Na ninasema hivi kwa sababu kama jirani yako ana amani, wewe pia huwezi kuwa na amani. Najua marais watakutana Jumamosi, ikiwemo rais wetu wa kikao iko kikao na rais wa Zimbabwe. Kwa hivyo tungeomba tuwaombee pia waweze kupata ule ujasiri wa kuweza kupata suluhu. Lakini vile vile wale wote wanaoleta hiyo zogo, hasa wale wa M23, tunasema waache hivyo vita. Sisi Afrika tunataka imani, kwa sababu sisi ni watu wa moja. Hata sisi tukiwa hapa Kenya tunataka ndugu zetu wa Kongomani waweze kupata mambo ya amani. Tumuombee Baba Raila Amolo Odinga tarehe 25 mwezi huu wanapopiga kura kutafuta mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, African Union, Baba Raila Amolo Odinga aibuke mshindi. Mtamwombea baba? Wangapi kwa mikono wataombea Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga ili aweze kuwa mwenyekiti wa Afrika?